TV, Nuru ya Ulimwengu.
Leo nimekuja na jambo moja la kukusaidia.
Amen.
Uko tayari?
Yes.
Amina.
Nimekuja na somo linasema hatari ya vita vya kulisi.
Ndio.
Hatari ya vita,
Vya kurithi.
Ya polisi.
mwambie jirani yako hatari ya vita vya kulisi.
Hatari ya vita vya kurithi.
Mwambie tena hatari ya vita vya kulisi.
Hatari ya vita vya kurithi.
Nimeeleweka vizuri?
Amen.
Amina.
Ninapozungumza kwa habari ya hatari ya vita vya kulisi, yani unalisi vita usioijua.
Ndio. Kabisa.
Yes.
Kwa lazima upate madhara kwa sababu huijui.
Ndio.
Ni kweli.
Unashindana kwenye vita ambayo hujui ilianzia wapi.
Kabisa.
Kuna watu walilisi vita, kuna watu walilisi matatizo.
Ndio.
Naeleweka vizuri? Ndio maana nimekuja na huo ujumbe unasema hatari ya vita vya kulisi.
Amina. Vya kurithi.
Sasa nilivyozungumza tu hivyo, kuna vitu vingi sana ambavyo ninavyo hapo ndani.
Amina.
Utaona wazi naongea na watu ambao tuko kwenye mapambano ambayo hatujui yalianzia wapi.
Ni kweli. Kabisa.
Tuko kwenye mapigano, kwenye uwanja wa kupigana.
Sana.
Ndio.
Kabisa.
Tunapambana kuhakikisha maisha yetu yanainuka.
Ni kweli.
Na hapo ndipo wengine tuna magonjwa hatujui yalitokana na nini, ila tunayo.
Kabisa.
Naeleweka vizuri?
Amina.
Kuna wengine wana utasa ambao utasa huu hawajui ulitokana na nini mpaka ukawepo.
Sana. Ndio. Ni kweli kabisa.
Ndio.
Naongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Amina.
Kuna wengine wapo kwenye harakati za kuachika.
Ndio.
Ndio.
Wameshaolewa na mume watatu sasa, wanaachika bado, lakini hawaelewi hii vita ilianzia wapi.
Kabisa. Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Yes.
Kuna wengine wana ndoa lakini zilishavunjika, ila wanazo.
Kweli kabisa.
Ambapo naongea na mtu leo,
Yes.
Amina.
vita inayoendelea dhidi yako inyamaze.
Amina.
Vita vya kulisi vinyamaze.
Amen.
Matatizo ya kulisi ya kuachie.
Amina.
Umaskini wa kulisi ukuachie. Sema uniachie.
Unaachiwa
Kuna matatizo ya kulisi, kuna magonjwa ya kulisi,
Kabisa. Kabisa.
kabisa.
kuna vita vya kulisi
Ni kweli.
Yes, amen.
na kuna majina ya kulisi.
Ndio.
Yes.
Amina.
Unasikia mtu amelisi jina, aliumwa sana, aliumwa akiwa mtoto mchanga, ana miezi miwili akawa
Ndio. Sana. Kabisa. Ni kweli. Ndio.
Yes.
analia
Ndio.
Yes, yes.
jina la babu yake,
Sana tu.
Kabisa.
analia jina la bibi yake huyu.
Ndio.
Ndio.
Ananielewa mtu mahali hapa?
Amen.
Leo watu wengi wanatembea na majina ya kulisi.
Kabisa.
Sana sana.
Walipatwa na degedege mpaka wakapewa majina ya kina Nyambura.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Alipoitwa tu Nyambura akapona.
Ndio.
Yeah, kweli.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Alipoitwa tu Nyambura, nyamaza, akanyamaza.
Ndio. Ehe. Amina.
Kabisa.
Alilisi nini? Jina. Ule nyangu ulilisi nini?
Wewe
Uulize wewe umelisi nini kwenu?
Wewe umerithi nini kwenu?
Lazima tuukate huo mnyororo leo.
Amina.
Nasema lazima huo mnyororo ukatwe.
Amina, amina.
Kuna hatari ya vita vya kulisi. Watu wengi hawajui kama wanaweza kulisi vita. Watu wengi hawajui hicho kitu, kwamba una uwezo wa kuingia kwenye maisha ya mapambano na kitu usichokijua, ukajikuta uko kwenye mapigano, unapigana na kitu usichokielewa, au unajikuta una adui ambaye hujui hata anatokana na nini.
Kabisa. Ndio. Ni kweli. Kabisa. Ndio. Ni kweli.
Kuna watu wengine tuna ugomvi na mababu zetu, lakini vita vile hatujui vilitokana na nini.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Pengine baba aligombana na baba yake, baba akamchukia mtoto mpaka na watoto.
Ndio. Kabisa.
Unajikuta wewe mtoto uliyezaliwa una ugomvi na babu yako, lakini hujui ile ugomvi unatokana na nini.
Kweli.
Kumbe walizulumiana shamba, kumbe mtoto aliuza kiwanja bila taarifa ya baba yake, wakawa na mgogoro, akamchukia mpaka na watoto wake.
Ndio. Kabisa. Sana.
Sema amen.
Amen.
Unajikuta uko kwenye vita usioijua.
Kabisa.
Kweli.
Watu wengi wako kwenye hiyo situation,
Sana.
Sana.
wako kwenye mapigano na watu.
Kabisa.
Watu wengi wako kwenye kupigana, wanapigana na watu wasiowajua, wanashindana.
Ni kweli. Ni kweli. Sana.
Na ndio maana wengine wanakuendea kwa mganga, unawaza nilimkosea nini?
Ndio.
Yeye anaelewa vita, anapigana kwa sababu gani? Unaona mtu anaenda kwa mganga, anapeleka mpaka jina lako, anasema huyu mtu nataka apotee, huyu mtu nataka aharibikiwe, namchukia.
Amina. Sana. Kabisa. Ndio.
Unawaza nilimkosea nini? Unakuwa kama Daudi, anasema bila sababu walio adui zangu wanaiwinda nafsi yangu.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Anasema bila sababu.
Bila sababu.
Anapigana na watu, watu wanashindana naye bila sababu, haelewi hata matatizo haya yanaanzia wapi.
Kabisa.
Ni kweli.
Yanatokea wapi?
Ni kweli.
Haelewi.
Hajui.
Kuna tatizo mahali.
Amina.
Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Kuna umaskini wa kurithi, kuna magonjwa ya kurithi, kuna majina ya kurithi, kuna operation za kurithi. Kuna watu wengine unaona familia nzima uzao wao wanafanywa tu operation.
Ni kweli.
Wa kike wanafanywa operation za kuzaa, wa kiume wanafanywa operation za uvimbe, wengine na hernia.
Ndio. Sana.
Sema amen. Sisemi kwamba kila operation ni tatizo, no, ila namaanisha kuna matatizo ya kurithi na kuna laana za kurithi.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ni kweli.
Kuna watu walilaaniwa baba zetu na watoto tukapita kwenye ile situation ngumu, tukaingia kwenye ile situation ya ile laana.
Ndio. Kabisa.
Baba alilaaniwa, alitamkiwa laana pengine na mama yake, ile laana ikamtafuna baba, ikamtafuna.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Na sisi watoto tulipozaliwa, ile situation ngumu ya maisha aliyokuwa anaipitia baba yetu kwa sababu ya ile laana, na sisi watoto tukaingia kwenye ile hali ya kurithi ile laana.
Amina. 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 Kabisa.
Unanielewa wewe?
Amina. Amina.
Ndio maana Biblia inasema kwamba nami nitawabatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza hata cha ngapi?
Ndio. Cha
Cha nne. Anawabatiliza wana maovu ya baba zao.
ni kweli.
Nataka ni uangalie hapo kwamba kama mtoto anayezaliwa anakuta kuna tatizo ambalo limetengenezwa kwa sababu ya baba, yeye mtoto anayezaliwa haelewi chanzo cha tatizo ni nini.
Ndio. Ni kweli.
Yeye anajikuta tu yuko kwenye tatizo asilolijua.
Kabisa kabisa.
Watu wengi leo wako kwenye matatizo wasioyaelewa yanatokana na nini, hawaelewi.
Ni kweli. Hata hivyo.
Wengi wako kwenye vita ambayo hawajui ilitokana na nini.
Kabisa.
Watu wako kwenye umaskini ambao hawajui ilitokana na nini.
Kweli.
Watu wako kwenye kuachika na kutokuolewa, hawajui hata kwa nini hawaolewi. Wengine wanachumbiwa leo wanaachika, yaani wengine wanachumbiwa kwa mwaka mara tatu na bado haolewi.
Sana. Kweli.
Shida iko sehemu.
Amina.
Tafuta kujua chanzo cha tatizo ili uweze kushinda tatizo.
Amen.
Si unanielewa mtu wa Mungu mahali hapa?
Amina.
Watu wako kwenye matatizo wasioyajua, mwendelezo wa matatizo.
Sana. Ni kweli.
Kuna watu wanalisi maskini. Baba alikuwa maskini, babu alikuwa maskini, bibi aliishi maisha yale kwa babu yetu akiwa maskini. Na wewe umezaliwa leo, umekuwa una maisha yako, uko kwenye maisha magumu kwa sababu kuna umaskini umeulisi.
Ni kweli.
Na ndio maana utaona wale ambao wameweza kufaulu kutoka kwenye familia za kimaskini wakaamua kutengeneza maisha na leo wameinuka.
Amina. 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 Ndio.
Ukiwafuatilia vizuri utagundua walipita njia zao. Hujanielewa?
Amina.
Watu wengi wale waliofanikiwa na historia zao wametokea kwenye familia za kimaskini, aidha koo za kimaskini, alafu wao wamefanikiwa kuinuka.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Ukiwachunguza vizuri, wengi wao waliamua kupita njia zao, sio zile njia ambazo familia ilikuwa ikipita.
Amina. Amina. Ni kweli.
Waliamua kuchoronga njia zao, na ndio maana wengine leo wamezaliwa wamekuwa manabii, wamepita njia zao.
Amina. Kabisa. Sana.
Kuna mtu ananielewa mahali? Wengine waliamua kujituma, wakafoji mpaka vyeti, wakaenda kuomba ajira ya kuwa walimu.
Ndio. Sana. Kabisa.
Kuna watu wamenunua vyeti wafanye kazi, maisha yaende, na maisha yanaenda.
Kweli.
Wameamua kupita njia zao.
Amina.
Kuna mtu ananielewa sijui?
Amina.
Haya maisha, ili uweze kuinuka unahitaji kuwa na akili sana. Haya maisha, ili uweze kufanikiwa unahitaji kuwa na akili sana.
Kabisa.
Naongea na wewe unanielewa. Haya maisha, ili uweze kushinda matatizo unahitaji kuwa na akili sana.
Sana.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia.
Kweli. Amina.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia.
Amina.
Na ninakuombea kwa Mungu leo, Bwana afungue milango yako, milango yako ikawe wazi, milango yako ikafunguke.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Bwana kuondolee vita vinavyoendelea ndani yako.
Amina.
Bwana aondoe vita vinavyoendelea ndani yako, vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya familia viondoke, kupigana watoto kwa watoto, dada na dada, kaka na kaka, hivyo vita kwenye familia yako ninatamka leo viondoke kwa jina la Yesu, useme amina.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kuna familia zingine ni koo fulani ambazo hazinaga amani, wana vita ya wenyewe kwa wenyewe, wanarogana wao kwa wao, wanashindana wao kwa wao, wanachukuliana nyota wao kwa wao.
Ndio. Kabisa. Sana. Kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Sema amina.
Amen.
Natangaza wewe uliyetoka kwenye familia isiyo na amani leo, Bwana rejesha amani kupitia wewe.
Amina.
Bwana tengeneza amani kupitia Sema namwangalia mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka.
Ndio. Kabisa.
Namwangalia mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka, ambaye ni wewe leo nakutumia wewe ukatengeneza familia iliyoharibika, wewe ukasimame mahali palipobomoka leo.
Mmoja. Ni kweli. Amen. Amen. Amen.
Mungu anamwangalia mtu mmoja.
Ni kweli.
Kaa kwenye kiti. Nikwambie jambo ambalo labda ulijui.
Ndio.
Mungu hahitaji ukoo mzima kubadilisha taswira ya ukoo. Narudia tena. Mungu hahitaji ukoo mzima ili aweze kubadilisha heshima ya ukoo wako.
Ndio. Hakika.
Mungu anahitaji mtu mmoja tu katika familia anayeweza kugeuza historia ya familia, ambaye ni wewe.
Ndio. Kabisa. Ndio. Amina.
Mungu hahitaji ukoo mzima ili aweze kutengeneza heshima ya familia yenu.
Amina.
Mungu anahitaji mtu mmoja atakayesimama na kukubali kutumika kama ngao kwa ajili ya wengine, ambaye naongea na wewe unayenitazama sasa.
Kabisa. Ndio.
Wewe ni Mungu akakutumie kuwa ngao na sababu ya kubadilisha heshima ya familia yako. Mungu akutumie wewe.
Amen.
Mungu anamwangalia kwenye nyumba ya Yese, anaona mtu mmoja anaweza akatumika akawa sababu ya heshima ya Yese kutokea, ambaye akamwona Daudi, ambaye naongea na wewe ambao unatazama leo, vita inayoendelea kwenye ukoo, magonjwa yanayoendelea kwenye ukoo, umaskini unaoendelea kwenye ukoo, sababu ya kunyamazisha vita hiyo utakuwa ni wewe kwa jina la Yesu.
Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Anayeweza kuondoa ubaya kwenye familia ni wewe, anayeweza kubadilisha hasira ya familia ni wewe, anayeondoa umaskini kwenye familia ni wewe, atakayebadilisha, wewe hujanielewa bado, atakayetengeneza heshima ya ukoo utakuwa ni wewe.
Amen. Amen.
Narudia tena, utakuwa ni wewe.
Amen.
Haijalishi wamekukataa kiasi gani, haijalishi wamekupinga kiasi gani, haijalishi wamekuroga kiasi gani, lakini Mungu ainyamazishe vita.
Ndio.
Wewe ndio utakuwa Daudi wa familia, wewe ndio utakuwa umesimama kwenye ukoo kwa ajili ya dhamana.
Amina.
Usimame uondoe matatizo leo, sema yaondoke.
Amen. Yaondoke.
Kwenye tumbo la mama yangu aliniona mimi Doni.
Ndio. Ni kweli.
Mama yangu anaishi kwa kujidai, anasema ninaye mtoto anaitwa Doni.
Sana sana. Kabisa.
Doni, sema amina.
Amina. Amina.
Kwenye tumbo la mama yako alikuona wewe.
Ndio. Kabisa.
Unajua kuna kitu nikwambie, kuzaliwa na yule mwanamke wewe, haijalishi hana miguu, haijalishi hana macho, maadamu Mungu aliruhusu uzaliwe kwenye tumbo lake, Mungu alikuwa na sababu.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amen.
Mungu hajawahi kukosea mwanangu.
Hapana.
Usiseme nimezaliwa familia maskini.
Ah ah.
Huwa naumia sana kuona mtu anasema nimezaliwa familia maskini, familia ambayo haina kitu. Nashangaa sana. Sio bahati mbaya kwa wewe kuzaliwa mwenye akili timamu kwenye familia huyo mwanamke ambaye hana kitu.
Amina. Amina.
Umezaliwa wewe uwe sababu ya yeye kutengeneza heshima.
Amina.
Ameruhusu Mungu uzaliwe wewe pale ili ubadilishe utaratibu wa wao kulala njaa, uweze kuleta chakula.
Amina. Kabisa. Amina. Amina.
Ilikuwa ni rahisi kwa mzee Yakobo azaliwe waziri mkuu, ingawa haikujulikana njia gani atapitia.
Ndio. Amina. Ndio.
Ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ya mateso, lakini kwa sababu hiyo Yusufu alipozaliwa kwenye familia ya mzee Yakobo aliweza kuleta heshima, akatokea waziri mkuu, ingawa alikuwa na mazingira magumu.
Ndio. Amina. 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 Ndio.
Ni kweli una mazingira magumu, unalala njaa, hauna pa kulala, hauna mavazi, lakini Mungu anakutazama wewe.
Sana. Kabisa. Kweli. Kweli.
Mungu amekukusudia wewe, amekusudia wewe unalala njaa leo, uweze ukaleta heshima kwenye familia yako.
Amen. Amina. Amina. Sana sana. Amen.
Umezaliwa wewe kwa mpango maalum.
Ndio.
Ule ni mkakati wa Mungu kukuweka kwenye familia.
Kabisa. Amina.
Ni mkakati wa Mungu amekuweka hapo uende kubadilisha heshima.
Ndio. Sana.
Pale kwenye nyumba ya mzee Yakobo walikuwepo ndugu, walikuwepo kaka.
Ndio. Ni kweli. Kabisa.
Mmoja kati ya watu waliomkamata Yusufu na kumtupa katika birika walikuwa ni ndugu, walikuwa ni majayanti, walikuwa na mikono mizuri, walikuwa na uwezo.
Ndio. Ni kweli. Kabisa.
Akina Rubeni walikuwa pale, lakini Mungu akiangalia hamuoni Rubeni, akiangalia haoni wale makaka zake, akiangalia hamuoni Yakobo, anamuona Yusufu.
Kabisa. Ndio. Amina. Hapana. Hapana.
Anasema kupitia Yusufu nitatengeneza heshima ya hii familia.
Amina. Ndio.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kabisa.
Haijalishi walimshika na kumkamata kiasi gani, lakini kupitia Yusufu heshima ya familia ilibadilika.
Amina. Ndio. Amen.
Kupitia Yusufu heshima ya ukoo ilibadilika.
Amina. Amina.
Na ndio maana naongea na wewe na kufungua kwenye akili yako.
Ndio.
Sio bahati mbaya kuzaliwa na baba aliye ambaye umekuta amekufa. Wengine anasema baba yangu nilipozaliwa tu alikufa. Kuna wengine Mungu aliruhusu wafe ili utokee wewe. Kuna wengine wangeendelea kuishi wangekuwa kabla ya siku zako, na ndio maana Mungu aliruhusu ile jambo litokee.
Ndio. Ndio. Amina.
Ananielewa mlokole mmoja?
Amen.
Ananielewa mlokole mmoja?
Amina. Amina.
Kuzaliwa na kukuta baba amekufa una miaka 2 sio sababu ya wewe kukata tamaa ya maisha.
Ndio. Ndio. Hapana.
Kuzaliwa tu na mama yako akafia pale pale sio sababu ya wewe umeshindwa maisha.
Ndio. Ni kweli.
Sema amina.
Amina.
Kuna wengine Mungu aliruhusu wafe kwa sababu wangeendelea kuishi wangekuzuia kufikia baraka zako.
Amina. Amina. Ni kweli.
Sio kila kitu ni bahati mbaya.
Hapana.
Mungu hajawahi kukosea.
Ni kweli.
Kuna wengine walikufa ili wewe usimame vizuri.
Amina.
Kuna wengine walikufa ili wewe na akili timamu.
Amina.
Kuna wengine wangeendelea kuishi wangekuharibu akili. Ndio maana Mungu aliruhusu waondoke.
Kabisa. Amina.
Kwa wewe kuzaliwa familia maskini, Mungu alitaka uwe na akili imara.
Ndio. Amina.
Alitaka uwe na akili smart, akili nzuri, akili iliyokamilika.
Amina. Sana.
Na ndio maana Mungu akaruhusu uzaliwe kwenye familia ya watu ambao hawana kitu.
Kabisa. Amen.
Na hapo ndipo inapigwa kauli mbiu ya watoto wa kiume wote wauawe.
Kabisa. Ni kweli.
Pamoja na kuzaliwa na ile familia ambayo haikuwa na mamlaka, haikuwa na sauti, haikuwa na nguvu ya sheria, lakini haikuwa sababu ya Musa kufa.
Amina. Ndio. Kabisa. Ni kweli. Hapana.
Mungu akamtunza Musa kwa sababu alikuwa na mpango naye.
Amina. Amina.
Na ndio maana wewe Mungu amekutunza leo, ana mpango na wewe.
Amina.
Na ndio maana Mungu amekuepusha na magonjwa, ana mpango na wewe.
Kabisa. Amina.
Na ndio maana hujafa, ana mpango na wewe.
Amina.
Umelala njaa lakini bado hujafa, ana mpango na wewe.
Amen. Amina.
Umekosa hela lakini bado upo, ana mpango na wewe. Hauna kodi ya nyumba lakini bado upo, ana mpango na wewe.
Amina. Ndio. Kweli.
Wanao wanafeli lakini bado wana afya, ana mpango na wewe.
Amen.
Leo ninakutangazia wewe, utaenda kushinda na zaidi ya kushinda.
Amina. Amen.
Utaenda kushinda na zaidi ya kushinda.
Amina.
Utaenda kuinuka na zaidi ya kuinuka.
Amen.
Utaenda kuwa sababu ya wewe ndugu zako kuona ni familia iliyobarikiwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Usikate tamaa kwa sababu ya magumu unayopitia.
Amina.
Usirudi nyuma kwa sababu ya changamoto unazopitia.
Kabisa.
Usirudi nyuma kwa sababu ya mambo ambayo unayapitia.
Ndio.
Unafika wakati huelewi.
Ni kweli.
Inafika wakati huoni hata njia ya kutokea.
Kabisa.
Hauoni mwanga, hauoni dalili, huoni kufanikiwa.
Kabisa. Ni kweli. Kabisa.
Unaona kila njia zimefunga, hakuna hata wa kumkimbilia.
Ndio. Ni kweli.
Na huo ndio wakati Mungu anakuimarisha. Kuna njia iko mbele yako, nataka nikwambie leo. Anasema uko mlango umefunguliwa mpana, na huu mlango ni mzuri sana, lakini wapo wengi wanipingao.
Amina. Amina. Ndio.
Nataka nikwambie, yoyote anayekupinga katika baraka zako, huyo Bwana atashughulika naye leo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema shughulika na shughulika na mimi.
Shughulika na shughulika na mimi.
Sema kuna vita vya kurithi.
Kuna vita vya kurithi.
Kuna watu mmelisi vita.
Ni kweli.
Kuna watu mmelisi matatizo.
Kabisa.
Kuna watu mmelisi magonjwa.
Ni kweli.
Mmelisi nini?
Magonjwa.
Magonjwa. Nataka niongee jambo la tofauti kidogo.
Ndio.
Kuna wengine mlipoolewa tu kwenye familia fulani hivi, ndio ulikuwa mwanzo wa matatizo yao.
Amina. Ni kweli.
Utanikatalia.
Ni kweli.
Kuna wengine mlipochumbiwa tu na watu fulani hivi, ndio ulikuwa mwanzo wenu wa kushindwa maisha.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna wengine mlizaliwa mna baraka kabisa, lakini kitendo cha kuingia kwenye familia fulani ndio ulikuwa mwanzo wa matatizo kwenye nyumba yako.
Amina. Ndio.
Ndio ulikuwa mwanzo wa matatizo kwenye maisha.
Sana sana. Kabisa kabisa.
Unanielewa unakataa?
Amina.
Wangapi wananielewa? Wangapi wanakataa?
Amina, tunaelewa.
Kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anaitwa nani?
Ibrahim.
Ni baba yetu wa imani. Amen. Nataka tunisomee kitabu kimoja wapo. Kitabu cha Mwanzo sura 20 mstari wa 2. Ili uelewe kwamba kuna wengine mlijiungamanisha na watu fulani ndio mwanzo wa matatizo kwanza.
Ibrahimu akamnena Sara mkewe,
Anasema Ibrahimu akamsema Sara mkewe, akasema huyu ni ndugu yangu.
huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari
Anasema Abimeleki mfalme wa Gerari
akapeleka watu akamtoa Sara.
akatuma watu waende wakamchukue Sara.
Ndio.
Baada ya Ibrahimu kusema Sara huyu Sio mke wangu, bali ni ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Abimeleki akatuma watu waende wakamchukue Sara.
Ndio.
Cha kwanza uelewe, Ibrahimu anaongea uongo.
Amina. Ni kweli kabisa.
Unielewe vizuri. Anaongea nini hapo?
Uongo.
Anaongea nini?
Uongo.
Lakini anayemsema ni dada yake, ni nani yake?
Ni mke wake.
Tuongee kama huko kanisani.
Ni mke wake.
Huyu Sara alikuwa ni mke wa Ibrahimu, lakini Ibrahimu anamtambulisha kama nani?
Ndio. Kama ndugu.
Kama dada yake, ndugu.
Ndio.
Huyu ni ndugu yangu, wala sio mke wangu.
Amina. Ndio.
Naeleweka vizuri?
Amina.
Unanielewa mahali?
Amen.
Nisomee Mwanzo 11:30. Nenda chapchapu sana, maana nataka nisome maandiko mengi kama mvua.
Na Sarai alikuwa tasa.
Anasema na Sarai huyu mke wa Ibrahimu alikuwa tasa, hakuwa na mtoto.
Ndio. Hakuwa na mtoto.
Na Sara huyu Sara mke wa Ibrahimu alikuwa nani?
Ndio. Amina. Tasa.
Alikuwa tasa. Naeleweka vizuri?
Amina.
Alikuwa nani?
Alikuwa tasa.
Alikuwa tasa.
Hakuwa na mtoto.
Hii ni familia ya nani? Ya mzee Ibrahimu.
Ndio.
Nisomee kitabu cha Mwanzo 26:9.
Abimeleki akamwita Isaka akasema,
Anasema Abimeleki akamuita Isaka
yakini huyu ni mkeo.
akasema, lakini huyu ni mkeo.
Mbona ulisema ni ndugu yangu huyu?
Mbona ulisema ni ndugu yangu huyu?
Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake.
Isaka akamwambia, kwa sababu nilisema nisife kwa ajili yake.
Ndio.
Nani? Rebeka.
Rebeka.
Baba yake Ibrahimu alidanganya kwa mfalme kwamba huyu Sara sio mke wangu.
Ni kweli. Ndio. Kabisa.
Sara akaja akiwa tasa, amepata neema, amezaa mtoto, amemzaa Isaka.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Kabisa.
Isaka amezaliwa, amekuwa, ameoa, na yeye vile vile akaja akaongea uongo kama alivyoongea baba yake.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Kabisa. Ndio.
Baba alimtambulisha mkewe kama dada, na mtoto anazaliwa anakuja anamtambulisha mkewe kama dada.
Ndio. Ni kweli.
Tatizo lile lilikuwa kwa baba, limekuja kwa mtoto.
Ndio. Kabisa.
Ibrahimu kwa kuongea uongo,
Amina.
na bado tena Isaka naye anakuja anaongea uongo.
Ndio. Ni kweli.
Kuna watu sio kwamba mmezaliwa tu mnaongeaga uongo bahati mbaya.
Hapana.
Kuna watu wana uongo automatically.
Hapana. Kabisa kabisa. Sana.
Ukiona mtu anakusingizia jambo, wala usipate naye shida.
Ndio.
Wengine wana uongo wa kurithi, wengine wana uongo wa kuzaliwa.
Kabisa. Ni kweli.
Hata umbadilishe kiasi gani, bado ataongea uongo.
Kabisa. Ndio. Ni kweli.
Hata umrekebishe kiasi gani, atakwambia uongo.
Kabisa.
Naongea kanisani, unanielewa?
Amina.
Ibrahimu anamdanganya mfalme, anamwambia Sara huyu sio mke wangu kabisa.
Ndio. Ndio.
Sara huyo kumbuka, anatambulishwa pia kama tasa, alikuwa ni tasa.
Ndio. Ni kweli.
Baadaye amekuja amechukua mimba, amezaa mtoto, amemuita nani?
Amina.
Isaka. Isaka na yeye anamtambulisha mke wake kama ndugu yake na sio mkewe.
Ndugu. Ni kweli.
Ukiona mmeo hakutambulishi kwa watu, usipate shida.
Amina.
Wengine wana tatizo la nyumbani.
Ni kweli.
Kuna wengine matatizo walionayo ni ya kule walikotokea, kwenye familia zilizotokea, kwenye koo walizotokea.
Ndio. Kabisa. Ni kweli. Amina.
Wana matatizo ya uongo.
Kabisa.
Kuna uongo wa kurithi.
Ndio.
Unanielewa ubado?
Amina.
Naeleweka ubado? Kuna uongo wa nini?
Unaeleweka. Wa kurithi.
Kuna uongo wa kurithi.
Ni kweli.
Na ndio maana leo kuna watu leo wanatumia advantage ya kuongea uongo kimtandao.
Ndio. Kabisa.
Unaona mtu anaenda mtandaoni anaandika neno na bidoni aua.
Ndio. Ndio.
Alafu ukienda kufuatilia habari unakuta habari ni tofauti. Kumbe kwenye mahubiri yangu nilisema wale wote wanaokuloga wafe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Alafu sasa mtu anaandika na bidoni aua vikali.
Ndio.
Ule ni uongo.
Ni kweli.
Uongo bado utabaki uongo.
Uongo
Kuna wengine wana uongo wa kurithi.
sana.
Kuna mtu ananielewa sijui?
Amina.
Jifikirie kwa jifikirie. Wewe umelisi nini kwa baba yako na mama yako?
Amina. Ndio.
Kuna katatizo kapo.
Hapo kabisa.
Kama sio ka uongo, ka umaskini.
Ndio.
Kama sio ka umaskini. Kulala chini chini. Kuna watu wanalala chini automatically. Ni roho ya kurithi ya nyumbani.
Kweli.
Kwamba kwetu tunalala chini.
Ndio.
Tangu tunazaliwa ni kupiga ngozi chini, ni kulalia majani chini.
Kabisa.
Kwa hiyo hata hivi leo tuko mjini, lazima tulale chini.
Amina. Ndio.
Tunanunua magodoro, Chini.
Ndio.
Ananielewa mtu mahali hapa?
Amina, amina.
Kuna wengine wanalala chini automatically, ni roho za kurithi kutoka wapi?
Kabisa kabisa. Kwa wazazi.
Nyumbani. Muulize jirani yako, umelisi nini nyumbani kwenu?
Umerithi nini nyumbani kwenu?
Muulize kwa sauti kubwa ya upako, muulize umelisi nini nyumbani kwenu?
Umerithi nini nyumbani kwenu?
Anasemaje? Kuna tatizo amelisi.
Ni kweli.
Sema nini? Kuna tatizo amefanya nini?
Amina. Amerithi.
Amelisi.
Ndio.
Oh, kuna jambo hapa nataka tulisome. Kuna jambo hapa linaendelea, nataka tulisome. Oh. Kuna mtu hapa ambaye anataka kutoka kwenye tatizo.
Amina, amina.
Kuna mtu anataka kutoka kwenye tatizo.
Kabisa.
Nani yuko tayari kutoka kwenye roho za kurithi?
Amen.
Oh, nani yuko tayari kutoka kwenye tatizo la kurithi? Hey, my God. Najisikia upako leo sio wa kawaida. Nguvu ambayo naisikia ndani yangu sio ya kawaida.
Amina. Ni kweli.
Kuna mambo nataka niyasome kwenye kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa kwanza. Kuna mtu anataka aondoe adui yake siku ya leo? Simama pale, wewe simama pale. Wewe unafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya, haufananishwi na kitu.
wewe Baba umekuja na mbegu haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
wewe Baba.
Haufananishwi na kitu kingine.
Amina. Ehe. Watu tunafunga ukurasa. Nafunga ukurasa. Kaa kwenye kiti. Mlango ukishafunguka, ukishafungwa sinafungua tu. Maisha mengine yanaendelea. Kisha hama huko. Amen. Kuna mtu huko tayari kutoka kwenye vita vya kurithi? Unataka kutoka kwenye matatizo ya kurithi? Tusome kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa kwanza hadi wa 25.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo wana,
Anasema naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo watoto.
Raheli alimwonea ndugu yake wivu.
Anasema Raheli akamwonea ndugu yake wivu. Kumbuka hawa wanaotambulishwa kama ndugu ni wale ambao Yakobo alienda kuoa kwenye sehemu moja.
Kweli.
Naeleweka vizuri?
Amina.
Soma sasa, anza vizuri. Twende chap chap.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo wana,
Anasema Raheli alipoona hamzalii Yakobo watoto,
Raheli alimwonea ndugu yake wivu,
Raheli akamwonea ndugu yake wivu.
akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Akamwambia Yakobo, nipe watoto, kama hujanipa mimba mimi najiua.
Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema,
Subiri kwanza. Yakobo, kama hunipi mimba najiua.
ndio, ehe, ndio, Raheli, Raheli,
Anaongea hivyo nani? Anaongea hivyo nani? Mwanamke wa hatima kwa Yakobo, kwa sababu aliolewa na ndiye mke wa hatima, ndiye mke wa kusudi.
ndio kabisa, ndio, ni kweli kabisa, ndio, ndio,
Kwa sababu aliolewa kwa Yakobo, na yeye alikuwa tasa kama alivyokuwa nani? Bibi mkwe na mama mkwe.
bibi mkwe, ni kweli,
Mama mkwe ambaye ni mke wa nani? Wa Isaka, ambaye anaitwa Rebeka, alikuwa tasa.
ndio, ndio,
Mama mkwe wa Rebeka alikuwa tasa.
ndio kabisa,
Mama mkwe wa Raheli alikuwa tasa, na Raheli amekuja ameolewa, na yeye amekuwa tasa.
ndio, sasa
Tatizo je, linatokea kwao na Raheli? Linatokea kwao na Rebeka? Tatizo lipo pale alipoenda kuolewa.
ni kweli,
Kuna wengine mmeolewa kwenye familia fulani, mmeenda kuadapti matatizo ya pale yamekaa juu yenu.
ndio kabisa.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina, amina,
Sio mara zote watu ambao hamjapata neema ya kupata watoto kwa waume zenu, ni kweli kwamba mlikotokea kuna matatizo.
ndio kabisa, hapana,
Kuna wengine mlipoenda ndipo kuna matatizo. Lazima unapoingia kwenye familia ya mtu, lazima uijue kwanza familia hiyo ni aina gani, wana tamaduni gani, wana tabia gani, onge yao ikoje na kula yao ikoje.
sana, amina, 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 amina,
Lazima uipeleleze familia.
ni kweli,
Sio tu kwa sababu amekwambia na kuoa, kwa sababu umesikia I love you na una I love you too.
ni kweli,
Kuna maisha baada ya I love you.
ni kweli, amen,
Sema amina. Raheli ameolewa kwenye familia ya mzee Isaka, amekuta kuna tatizo liko pale pale kwao na nani na Yakobo, kwa mzee Isaka, mama mkwe wake ambaye ni nani?
Kabisa. Ndio.
Rebeka, alikuwa ni tasa.
Rebeka. Ndio.
Kwa hiyo utasa aliokuwa nao Raheli ni wa pale alipoenda kuolewa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wengine walikuwa na maisha fulani, lakini walipoingia kwenye familia fulani wakarudi nyuma.
Amina. Ni kweli.
Kuna wengine mliingia kwenye familia fulani ukawa ni mwanzo wa matatizo yenu.
Amina. Kabisa.
Haya ni matatizo ya kurithi.
Ni kweli.
Alipoingia Raheli akachukua tatizo la Rebeka likakaa juu yake.
Ndio. Kabisa.
Rebeka alipoingia kwenye familia ya mzee Ibrahimu akachukua tatizo la Sara likakaa juu yake.
Ndio. Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Akalisi tatizo.
Kabisa. Ni kweli.
Soma Biblia tumalize.
Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
Yakobo akamchukia Raheli akasema, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba.
Akasema, yuko wapi mjakazi wangu Bilha?
Akasema, akauliza, yuko wapi mjakazi wangu Bilha?
Uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu.
Subiri kwanza, wende tu vizuri. Sema matatizo ya kurithi.
Matatizo ya kurithi.
Wale ambao tuko kanisani, sema matatizo ya kurithi.
Matatizo ya kurithi.
Mwanamke anauliza, yuko wapi mfanyakazi wangu wa ndani, house girl wangu anayeitwa Bilha?
Ndio.
Yakobo, yuko wapi?
Ndio.
Naomba uingie kwake, uende ukafanye naye nini? Kitu. Sema kitu.
Kitu.
Umeshaelewa eh?
Amina.
Anauliza, yuko wapi mfanyakazi wangu wa ndani? Nataka ufanye naye jambo ili mimi nijipatie nini?
Kabisa. Uzao kwa yeye.
Soma Biblia.
Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye.
Eh? Aenda akazae juu ya magoti yangu ili na mimi nipate uzao kupitia mfanyakazi wangu wa ndani.
Basi akampa Bilha mjakazi wake, akampa Bilha mjakazi wake
Akampa, akafanya, akampa Bilha mjakazi wake ili awe mkewe.
kuwa mkewe. Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana.
Yakobo akaenda kwake, na yule binti mfanyakazi wa ndani akachukua mimba, akamzaa nani?
Ndio, akamzalia mwana, akamzalia Yakobo mwana.
Akamzalia nini? Akamzalia Yakobo mtoto.
Ndio,
Lakini mama ndo amesema nani? Raheli.
ndio,
Raheli kosa analolifanya ni ile kosa ambalo alifanya bibi yake, bibi mkwe, sio bibi mzazi, bibi mkwe ambaye alikuwa ni mke wa Ibrahimu.
ni kweli, ni kweli kabisa. Ndio,
Mke wa Ibrahimu Sara anamwambia mume wake nani?
amina.
Ibrahim, nenda ukamwingie binti yangu mfanyakazi wangu wa ndani, nenda ukalale naye Hajiri, na mimi nijipatie mtoto huko.
Ibrahim, ndio, kabisa,
Ibrahimu akaenda akalala na mfanyakazi wake wa ndani, akazaliwa mtu anaitwa Ishmaeli.
kweli, kweli, ndio,
Naeleweka vizuri? Lakini kwa ruhusa ya nani? Ya Sara.
ya
Kosa lile alifanya nani? Sara.
sawa,
Kosa hilo hilo anakuja kufanya mwingine. Sio unanielewa wewe?
amina,
Maana bibi alifanya kile kitu, akaruhusu mume wake akazae na mfanyakazi, na huyu na yeye amekuja ameolewa kwenye familia ile, ameonekana ni tasa, akaomba aje yule binti amzalie mtoto Yakobo ili kupitia mfanyakazi wake wa ndani apate heshima.
ndio kabisa, ndio, ni kweli, ndio,
Tatizo la kurithi. Sio unanielewa? Si naongea na waliosoma huko kanisani.
amina, amina,
Naongea na walokole kweli huko kanisani.
amen,
Naongea nasema unaweza ukalisi matatizo, unaweza ukalisi changamoto, na pia unaweza ukaingia kwenye familia yenye changamoto na ukajikuta huko ndani ya changamoto.
ndio kabisa, ni kweli,
Unaweza ukatafuta ni wapi uliporogewa, kumbe hapo unapolalia ndipo tatizo lilipo.
ndio, ni kweli,
Raheli anaruhusu mume wake akaanza mfanyakazi wake wa ndani
ndio
na akafanya hivyo mwanaume.
kabisa,
Nyinyi wamama ambao mna wafanyakazi wa ndani, mnawaruhusu wafanye kazi zote, kazi zote, kazi zote, sisema zote.
amina, ndio kabisa, sana zote,
Binti anaenda anaosha vyombo, anafagia nyumba, anafua nguo, na akifua nguo anafua mpaka za kwako za ndani, wewe mwenyewe uliyeajiri, wewe hapo.
ndio kabisa, ndio kabisa,
Mwanamke anafua nguo za mwanamke mwenzake, anafua nguo zako mpaka na nguo zako za ndani, anakufulia, kisa eti namlipa mshahara. Anachukua mpaka boxer za mmeo nazo anafua, anafua mpaka na mashati.
ndio ndio,
Kitanda eti ni mvivu kutandika, sasa inabidi atandike mpaka kitanda.
ni kweli,
Unatoa na maelekezo, baba atakaporudi mtengee chakula, mimi nimelala niko kule chumbani.
ndio,
Anakuja anamtengea chakula.
ni kweli,
Wewe umelala wapi? Chumbani, umechoka. Una chat huko Instagram.
kweli,
Atakusaidia vizuri.
kweli,
Atakusaidia.
Sana sana.
Atakusaidia.
Kabisa.
Kazi, mbona atakusaidia?
Ndio. Ni kweli.
Endelea kumwacha tu atenge chakula, atatenga tu vyakula mbona vingi.
Ndio. Vyote.
Atakuja tenge vyote.
Ndio.
Alafu mwisho siku utaanza kusema shetani ameingilia ndoa yangu. Ulimruhusu amtengee mmeo chakula muda wote, wewe uko busy, si ndio?
Kabisa. Ni kweli.
Siku moja atatenga chakula.
Kweli.
Sema amina.
Amina.
Fanya kazi zako mwenyewe.
Amina.
Zinazokuhusu kuhusu mumeo uzifanye mwenyewe.
Amina.
Mimi mke wangu nikikuta anafanya hivyo,
Ndio.
nitatandika mwenyewe kama nikitaka.
Ni kweli.
Kuliko ruhusu majaribu
Makubwa.
makubwa. Sema amina. Raheli akamwambia Yakobo akalala na mfanyakazi wake, na hivyo ndivyo alivyofanya.
Ndio. Kabisa.
Akaenda akalala na mfanyakazi wake kama alivyotaka, akampa mimba.
Ndio. Ni kweli.
Akazaliwa mtoto.
Kabisa.
Soma Biblia tumalize kabisa.
Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu, akanipa mwana.
Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu na Mungu amesikia sauti yangu.
Kwa hiyo akamwita jina lake Dani.
Akamwita jina lake?
Dani.
Akamwita jina lake?
Dani.
Sio sema kwa sauti.
Dani.
Mtoto aliyezaliwa nje nini? Na ndio tunawapaka tu watu majina.
Kweli.
Kumbe mtu alizaliwa nje ya ndoa.
Kabisa.
Unampa mtu jina kisha umelisikia liko kwenye Biblia. Kuna mengine ni majina ya wauaji.
Ni kweli.
Kwenye Biblia huko kuna majina mengine ya wabakaji, haujui.
Mengi.
Wengine walibaka wako huko kwenye Biblia. Wewe ile jina umetoa kwenye Biblia, wewe jua la maana yake.
Kabisa. Ni kweli.
Sema amina.
Amen.
Kuna wengine wako huko wana majina mazuri, lakini walikuwa ni makahaba wakubwa wa mji. Wao ndio walikuwa wadangazi, makahaba wa bei za hasi.
Ni kweli. Kubwa.
Wameandikwa kwenye Biblia. Wapo huko. Siwezi kukutajia. Sio kama ni wewe.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema leo naondoka kwenye vita vya kurithi, kwenye matatizo ya kurithi, kwa jina la Yesu.
Leo naondoka kwenye vita vya kurithi, kwenye matatizo ya kurithi, kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Malizio mstari wa 21 kabisa. Nenda mpaka pale mpaka 25. Twende chapu chapu.
Bilha mjakazi wa Raheli akapata mimba tena, akamzalia Yakobo mwana wa pili.
Mwana wa ngapi?
Wa pili.
Shughuli hiyo.
Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu nikashinda. Akamwita jina lake Naftali.
Akamwita jina lake Naftali.
Naftali.
Kwa sababu alishindana akafanya, lakini hajapata nini? Uchungu.
Chungu
Uchungu amebeba mfanyakazi.
mwingine. Ndio.
Anapewa mimba na mume wake nani? Mfanyakazi.
Mfanyakazi.
Na mume anaenda kulala na mfanyakazi wake ndani, yeye anajua ana moyo. Ana moyo eti. Soma Biblia tumalize.
Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, alimtoa Zilpa mjakazi wake, akampa Yakobo kuwa mkewe. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana. Lea akasema, bahati njema, akamwita jina lake Gadi. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana wa pili. Lea akasema, ni heri mimi, maana wanawake wataniita heri. Akamwita jina lake Asheri. Rubeni akaenda siku za maovu ya ngano, akaona tungu kondeni, akazileta kwa Lea mamaye. Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi. Akamwambia, je, ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu, hata wataka kuzitoa tunguja za mwanangu pia? Raheli akamwambia, kwa hiyo atalala kwako usiku huu kwa utungu za mwanao. Yakobo akaja kutoka kondeni jioni. Lea akatoka kumlaki akasema, lazima uje kwangu kwa sababu nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu. Akalala kwake usiku ule. Mungu akamsikia Lea, naye akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana wa tano. Lea akasema, Mungu amenipa ujira wangu kwa sababu nimempa mume wangu mjakazi wangu. Akampa jina lake Isakari. Lea akapata mimba tena, akamzalia Yakobo mwana wa sita. Lea akasema, Mungu amenipa mahali njema, sasa mume wangu atakaa nami kwa kuwa nimemzalia wana sita. Akamwita jina lake Zabuloni. Baadaye akamzaa binti, akamwita jina lake Dina.
Jina Zabuloni mpo? Nasema amen. Wengine watoto wa michepuko.
Kabisa.
Unachukua jina mtoto wa mchepuko.
Ni kweli.
Sema amen.
Amina.
Acha tuache hiyo vita kwanza.
Amina.
Iache hiyo vita hapo.
Amina.
Nataka unisomee kitabu cha Mwanzo 25:21.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake.
Watoto wakashindana tumboni mwake.
Ndio.
Mke wa nani? Mke wa Isaka.
Mke wa Isaka. Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako.
Ishia tu hapo. Mimi pointi yangu ni kwamba mke wa Isaka alikuwa tasa, mke wa Yakobo alikuwa tasa, mke wa Ibrahimu alikuwa tasa, na kuonyesha namna ambavyo unaweza ukalisi matatizo, si ndio?
Ndio. Alikuwa tasa. Ni kweli. Kabisa kabisa.
Lakini mke wa Ibrahimu anamtaka Ibrahimu akae na mfanyakazi wa ndani.
Ndio. Ni kweli.
Mke wa Yakobo pia naye vile vile anamtaka nani?
Ni kweli.
Anamtaka mume wake akae na mfanyakazi wake wa ndani.
Ibrahim. Ndio.
Matatizo yale yale yako ndani ya familia.
Kabisa.
Uongo huo aliutumia Ibrahimu kudanganya, ndio uongo huo huo pia anatumia mtoto wake kudanganya.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaishi kwenye matatizo ya kurithi.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna watu wako kwenye umaskini wa kurithi, kuna watu wana magonjwa ya kurithi, kuna watu wana uongo wa kurithi, kuna watu wanaachika, ile achika yao ni ya kurithi.
Sana. Kweli. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Mama aliachika, dada aliachika, kaka nao anakuacha.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Wanajifanya wako busy kutafuta maisha, kumbe wana roho ya kuachika.
Kabisa. Ndio.
Wewe unaenda kukutana kijana ni handsome, katulia, ana miaka 45, katulia, kaenda juu hewani, kapiga koti yake vizuri, imenyoka.
Ni kweli. Ndio. Sana. Kabisa kabisa. Kweli. Ndio.
Wewe unasema kaka, nimepata kaka aliyenyoka, ana miaka 39 hajaoa.
Ehe. Kabisa.
Ni kweli hajaoa, ana tatizo sehemu huyu.
Ni kweli.
Sio wote wanatafuta maisha, wengine wana roho za kuachika, wengine wana roho za kuacha, wanaoa na kuacha, naoa anaacha, naoa anaacha.
Ni kweli. Sana. Amina, amina.
Na tatizo sio kwamba limeanzia kwake, linatoka kwenye familia yao.
Ni kweli.
Unapenda kuingia kwenye familia aina ile, uelewe pia hata kama utaolewa na utadumu, una kazi ya kufanya wanao wasipite hapo.
Amina. Ndio. Sana.
Sasa hiki kitu naongea na watu wa rohoni sana.
Amina.
Naongea na watu wa rohoni sana.
Amina.
Yaani ukiolewa na mwanaume ambaye nyumbani kwao wana roho za kuoa na kuacha, ukaoa mwanamke ambaye kwao wana roho ya utasa au wanaolewa na kuachika, uwe na uhakika huyo mtu ukidumu naye lazima uombe maombi maalum kubadilisha ule utaratibu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Amina. Amina.
Usipofanya hivyo, watoto wako watapita hapo, maana huo ni mkondo, matatizo yanalisi.
Ndio. Ni kweli. Kabisa. Amina.
Wewe unajiona una hela. Kwa sababu nimewaambia, kuna wengine hamna hela, sio kwamba wewe ni mjinga, una akili.
Ndio. Hapana. Ndio.
Ile kiwango cha kupata cha nyumbani kwenu, nyumbani kwenu ukoo mzima hamna aliyewahi kumiliki milioni 300.
Ndio. Hayupo.
Hayupo aliyewahi kumiliki milioni 1.
Kabisa.
Hayupo aliyewahi kumiliki milioni 100.
Hakuna.
Hayupo aliyewahi kumiliki milioni 10 kwa pamoja.
Ni kweli.
Hayupo. Wengi wao walipata 300,000, 400,000, 500,000 mwisho.
Ndio.
Yaani akienda sana 600,000 kaenda sana.
Sana. Kabisa.
Wewe unakuja kuvunja mpaka, unaanza kupata mpaka milioni 2.
Ndio. Ndio.
Miungu ikikuangalia ukue nasema huyu anafanyaje? Wanaona kama unaenda kinyume cha utaratibu.
Sana.
Unapotaka kwenda kumiliki milioni 300, bilioni 1, amen, milioni 100, sema amen.
Amen. Amina. Amen.
Unapotaka kwenda viwango vingine, uelewe kuna kazi ya kufanya.
Amina. Amina.
Lazima kuna ukuta uvunje, kuna utaratibu uvunje, uende kinyume cha utaratibu na roho za ukoo.
Kabisa. Amina. Ni ndio.
Unaweza kuona tusiolewi, mimi sina tatizo gani? Sio tatizo gani? Jichunguze nyumbani kwenu kukoje.
Ndio.
Mimi jamani, kote wanachumbiwa na kuachwa. Si mimi na roho ukataliwa.
Ni kweli.
Saa nyingine sio roho ukataliwa mwanangu.
Ni kweli. Hapana.
Saa nyingine ni matatizo ya kurithi kutoka kwenye familia.
Amina.
Roho za kuachika hizi ni automatic, zipo ndani yenu.
Ndio. Kabisa.
Kuna wengine wanasema nashika mimba zinatoka, na mimba ya 5 sasa, mimba zinatoka.
Sana.
Wengine mna tatizo la kuharibu mimba, liko ndani ya familia.
Ndio. Ni kweli. Amina. Ni kweli.
Mimi sasa hivi nimezaa mtoto mmoja tu, sasa hivi na mwaka wa 15 sijapata tena mtoto mwingine.
Ndio. Ndio.
Shida hii lazima uichunguze.
Amina.
Inawezekana shida iko wapi? Nyumbani ulikotokea.
Nyumbani. Amina.
Sema vita vya kurithi.
Vita vya kurithi.
Sinaongea na watu wapo hapa kanisani.
Tupo.
Kama hamwezi kuitikia vizuri, naongea na wako kwenye Don TV.
Amina.
Bwana akufungulie njia.
Amina.
Wewe unanitazama, Mungu akupe fedha, akuinue viwango, akupeleke level, akupeleke utukufu.
Amina. Amina. Amen. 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 Amina.
Chochote utakachoshika kikafanikiwe.
Amen.
Chochote utakachogusa kikafanikiwe. Uwe na neema kubwa kupita kawaida.
Amina. Amen.
Wanaoshindana Na wewe hawatakushinda.
Amen.
Wanaopigana na wewe hawatakushinda.
Amina.
Wanaoshindana na wewe hawatakushinda.
Amen.
Matatizo ya urithi kutoka kwenye familia hayatakaa juu yako, hayatadumu kwako, maana wewe ni mtoto wa mpango, umeletwa na Mungu kwa mpango, kwenye ukoo umekuja kwa mpango.
Ndiyo. Kabisa. Amina. Amina. Kabisa. Amina.
Kwa hiyo nenda katimize mpango wa Mungu kwenye familia, nenda katimize mpango wa Mungu kwenye nyumba, nenda katimize mpango wa Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Sema nitatimiza mpango.
Nitatimiza mpango.
Kuna watu wamenielewa wachache?
Sana.
Kuna wachache wamenielewa?
Kabisa.
Niletee mbegu hapa tukomeshe vita vya kurithi. Chukua mbegu. Nataka mmoja tu mwenye akili yake lakini aliyenielewa.
Amina. Ndio.
Alafu itakuwa huyu unakimbia, unakaa tu eti unakaa. Nijue utakuwa umekuja hapa haraka. Kuna wengine mna mautasa, una utasa wa kurithi, una magonjwa ya kurithi.
Ni kweli. Kabisa.
Mungu akuondolee.
Ndio.
Kama kuna vita vinyamaze kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Sio lete mbegu yako. Lete mbegu, panda miguuni kanabii, weka mbegu.
Sana kabisa.
Bwana akuondolee vita mbele yako.
Amina. Ndio.
Bwana aondoe vita mbele yako.
Amina.
Bwana aondoe vita mbele yako.
Amina.
Bwana aondoe vita mbele yako.
Amina.
Bwana aondoe vita, vita vyote kwenye nyumba yako visikufuatilie.
Amina. Amina.
Haijalishi kunaweza kutokuolewa kwako, hazitadumu kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Na kuondolea vita vya kurithi kwa jina la Yesu.
Amina. Ndio.
Bwana aondoe vita.
Amina.
Bwana aondoe vita.
Amina. Amina.
Bwana aondoe vita.
Amina.
Bwana aondoe vita kwenye nyumba yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako.
Amen. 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 Amina.
Bwana aondoe vita kwa watoto wako.
Kabisa.
Bwana aondoe vita kwenye mikono yako.
Amina. Ndio.
Bwana aondoe vita kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Natangaza vita vyote vinavyoendelea dhidi yako havitadumu, havitadumu, havitadumu kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa. Amina.
Havitadumu kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema havitadumu.
Havitadumu.
Mwenye sauti aseme havitadumu.
Havitadumu.
Rudia tena, sema havitadumu.
Havitadumu.
Rudia tena, sema havitadumu.
Havitadumu.
Kama nataka hiyo vita tuifute.
Amina.
Hivi kuna watu wamenielewa nilichokiongea?
Kabisa.
Kuna magonjwa ya kurithi, kuna matatizo ya kurithi, kuna majina ya kurithi.
Ndio. Kabisa. Ni kweli.
Kuna wengine matatizo yao yako yamejificha kwenye majina yao.
Kabisa.
Yaani tatizo lako limejificha kwenye jina.
Ndio.
Yaani kwenye jina lako ndiko tatizo likojificha.
Ni kweli.
Unaitwa shida.
Ndio.
Jina la mama mdogo.
Mhm. Ndio.
Usema amen.
Amen.
Unaitwa Nusra. Kumbe Nusra huyu alikuwa mchawi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unashangaa ile pepo iliyokuwa ndani yake inakusumbua.
Kabisa.
Kuna connection baina yako wewe na jina lako.
Ni kweli.
Kuna muunganiko baina yako na jina lako.
Ni kweli.
Na ndio maana kuna watu wengi wakienda kwa waganga, unataka nini? Nataka ni mwanaume ndiye ambaye naye anioe.
Mhm. Ndio.
Anaitwa nani?
Mhm.
Niandikie majina yake hapo. Unaandikwa hapo, unawekwa majina yako pale.
Kabisa.
Unaanza kuliita jina lako na wanakupata.
Ndio.
Kwa nini?
Ni kweli.
Kwa sababu jina lako na wewe ni kitu kimoja.
Mhm.
Yaani jina lako ni wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukikuita tu hep, tunakuona wewe.
Ni kweli.
Kuna watu hapa wakisema Don wanapata taswira yangu.
Ndio. Ni kweli.
Kwa nini? Kuna connection baina yangu na jina.
Ndio.
Yaani hata mimi mwenyewe tu hata nisikie kwa bahati mbaya Don, hata wanaongea tu mtu akitaja Don kwa moja kwa moja automatically najua mimi nimeguswa sehemu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Sasa kuna watu walilisi majina ya mababu zao, mabibi zao, wamelisi matatizo.
Mhm. Kabisa.
Shida zote alizokuwa nazo yule mzee ndio unazo wewe.
Ndio. Ni kweli.
Sio, unanielewa?
Ni kweli.
Kuna watu tangu walipolisi majini wana tabia kama za waliochukua majina yao.
Ndio. Sana.
Yaani kuna mtu anachukua jina la babu yake na tabia zake zote anakuwa zinabadilika automatically.
Ndio. Ni kweli.
Anakuwa na tabia hizo hizo.
Kabisa.
Kama anapenda kugunaguna naye anakuwa anagunaguna hivyo hivyo.
Ndio.
Kama alikuwa anaangalia kwa kulaza macho naye anakuwa analaza.
Amina.
Yaani automatically kuna roho fulani inaingia ndani yake.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu wengine wamechukua majina ya watu wa kwenye Biblia na tabia zake wamezichukua.
Kabisa.
Utanikubalia au utakataa?
Ni kweli.
Najua usikubali sana.
Ni kweli.
Kuna wengine kwenye Biblia walikuwa ni wazinzi.
Ndio.
Wamechukua majina yao, wamepewa na yeye amekuwa na roho ya uzinzi hivyo.
Ni kweli. Kabisa.
Japokuwa wameandika kwenye Biblia na walikuwa ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Unashangaa yaani ni mtu ana roho fulani ya asipotongoza atongozwa.
Sana. Ni kweli.
Asipomwanza binti, binti atamwanza.
Sana.
Pepo.
Ni kweli.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa matatizo ya kurithi.
Nakataa matatizo ya kurithi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa shida za kurithi.
Nakataa shida za kurithi.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nakataa ugonjwa wa kurithi.
Nakataa ugonjwa wa kurithi.
Sema amina.
Amina.
Wangapi wanayo amani kuwepo mahali hapa?
Amen.
Nataka nikupe tangazo. Nimemaliza kuhubiri.
Amen.
Tangazo ni kwamba
ndio,
usiache kuitafuta Don TV.
Ni kweli.
Ni channel yetu na ni TV yetu ya mahali hapa.
kabisa Amen.
Inaitwa Don TV. Unaweza kuipata mitandao yote ya kijamii, TikTok, Facebook na Instagram, lakini pia utaweza kuipata YouTube channel kwa jina hilo hilo Don TV. Andika Don TV kwa herufi kubwa utaipata. Aidha, kama huwezi kuipata njoo uchukue upate namba ya kwangu, utakuunga kwenye grupu lile la Nuru Fire la WhatsApp.
Ndio. Amen. Ndio.
Pale kwenye grupu huwa tunatuma link. Ile link ukishaifungua na kupeleka moja kwa moja pale kwenye ile channel ya Don TV.
Kabisa.
Yaani itakuwa rahisi kwako kupata mafundisho tunayoyafundisha kupitia hiyo channel, lakini na vipindi vingine vinavyoendelea kwenye hiyo channel.
Ndio. Amen. Ni kweli. Kabisa.
Karibishe kwenda kuitazama Don TV.
Kabisa.
Don TV ni channel yetu ambayo inapatikana kwenye kanisa la Nuru ya Ulimwengu.
Ndio. Amen.
Sisi tunataka Light of the World for all nations.
Kabisa.
Nenda kaitazama.
Amen.
Itakuwa ni nzuri kwako, lakini pia unapoenda kuitazama usisahau kusubscribe pale kwenye channel pale YouTube, na sio muda mrefu sana tutakuwa mbali zaidi.
Kabisa.
Kwa kufanya hivyo itakuwa ni rahisi kupata mahubiri yetu, vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa Don TV.
Amen. Amina. Amen.
Kanisa zuri la Nuru ya Ulimwengu Kibaha Kongoro.
Amina. Amina.
Kwa hiyo fanya hivyo utabarikiwa.
Kabisa.
Kuliko kwenda kufollow akaunti za waganga wa kienyeji.
Ndio.
Nenda kule kwenye akaunti ya huduma za kiroho.
Ndio.
Utafundishwa hapo, tunafanya kazi za kiroho tu na Mungu atakubariki.
Kabisa. Amina.
Sema amina.
Amina.
Na wewe ambaye uko ndani ya hema hii, nenda ukafanye hivyo.
Ndio. Amina.
Kwa kufanya hivyo tutaikuza channel yetu.
Kabisa.
Don TV, nuru ya ulimwengu.